Jua njanja jura.
Ulivyo. Waamuzi wako tayari katikati ya uwanja na matokeo si Kasala wala National Boys. Hamtaki hela. National Boys hamtaki hela.
Yaani
Jamani, milioni 6 ni nzito. Watu hapa wawazi milioni 3 wanawaza 6. Leo ndio leo, sio Kasala wala National Boys wanaoingia uwanjani mpaka sasa. Mechi ya moto hii,
hii mechi imechezwa nje ya uwanja.
waende matuta moja kwa moja,
Imecheza nje ya uwanja.
Watu wagoma. Hii imechezwa nje ya uwanja hii. Mganga kashatoa matokeo.
timu zote ziko uwanjani.
Eti
Basi tuwasingeruhusiwa kwenda mapumziko.
Ameni, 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 wewe ameni.
kwa mwendo huu.
Hataki. Kuna mchakato wameniambia wanamalizia kule. Kwa hiyo wakimaliza mchakato wao, nasikia vyuma vinavutana huko, sijui kwa kipindi cha pili.
Kasala.
Haya, timu sasa wanaoingia uwanjani sasa ni timu ya Kasala. Nafikiri sasa hata National Boys wataanza kutokea.
Shangaza kuingilia kule.
National Boys wale kule na wenyewe wale kule. Nataka nisikie makofi mengi uwanja mzima.
Unakosea nini?
Timu sasa zinaingia uwanjani.
Angalia kule wanajulikana.
Sasa tunakwenda kushuhudia dakika zingine za kipindi cha pili. Wakati dakika 45 za kipindi cha kwanza si Kasala wala si National Boys kutoka Makwale aliyepata ushindi.
Vipi?
Si anamzuia kupita.
Na naomba nitoe
Kampiga mtama.
Na ya mbele hii.
utaratibu,
Na ya mbele hii.
Kapita yule kapita.
Mbele kama nani hii.
naomba nitoe utaratibu. Dakika ambazo zinatumika wakati tunasubiri na waamuzi wakiwa
Maana yule si anawazunguka.
Ah, hiyo inafanya kuwazunguka
uwanjani zitatumika katika mchezo pia.
Wewe umuone.
uwanja mzima.
Yaani na nyie mambo yaani mnakuja kwa hadithi na hivi.
Kwa hiyo sisi wenyewe
Bwana, mnaona tu kama labda utaratibu.
Utaratibu gani?
Alafu kweli anaingiliaje?
na mambo yetu mengine tunazifanya dakika
Kwanza ameingilia
Nini?
45 za kipindi cha pili kuwa pungufu.
Oh, wewe mshamba. Utabakwa mjini hapo shauri yako.
Shika huyo jamaa usukani.
Refari sasa tayari timu zimeingia uwanjani na mimi sasa ni muda wa kukaa kimya.
Ah, huyu atabakwa. Huyu abakwi. Huyu anatongozwa, ona bakwa.
Ndugu mgeni rasmi, dakika 45 za kipindi cha pili ndo zinakwenda kuanza.
Nenda kukaa mbele tu.
Huyu
Naomba
Bora nikakae
atokea
tushuhudie mchezo.
mbele nipate utulivu.
ndo anaingia ndani.
kamaliza.
Baba, naomba nipite niende mbele nikakae tu kabisa chini. Sasa baba kwa shida hii bora ukakae tu hapo. Nipite tu mbele.
Maji hamna?
Mchezaji anakunywa maji yote hivyo. Alishainua huyo.
Refari naye ndo yani ndo mzee mzito.
Lesemana ishanyanyua.
Ila alichelewa na mwenyewe.
Ezmeni alimenyanyua mapema.
Lenzimeni.
Kweli. Huyu huku.
Lenzimeni alichelewa.
Zinaharibu mpira.
Refa anatoa njugu ila
Pale kama pale kashatoa kadi mbili. Kwa jumla hapo
bado refa
Anamwaga njugu.
watatu kadi.
hajaruhusu.
Anajaza wengi.
Anawajaza wenge. Amba ile piga akimkuta naye jua kupiga goli.
Jirani bana. Jirani sana.
Kama ugonjwa wa Igembe alikuwa anaugonga.
Eh? Au ni muda wa kupata maji. Sio kwa break.
Umeisha. Umeisha.
Mwamuzi ameamua kubomoa kwa sababu amechelewa kurudi uwanjani.
Amechelewa.
Sasa kadanganya.
Anasema amezingua wachezaji nao. Timu zimezingua.
Imekatwa muda umekatwa kule.
Kuingia.
Imeita zaidi ya dakika 10 sio 15.
Studio, asante.
Hiyo ni sahihi.
Ni sahihi.
Na kama
Ni sahihi kabisa.
Kati ya
nakumbuka MC alisema hizo nani zitahesabiwa.
Alisema.
Dakika 20 mechi ishe.
National Kwale
Ameongeza 5 hiyo.
Itakana dakika 20. Yes, imeanza na dakika 45.
zote za
Zimeongezeka 5.
Simba Kwale National
Imeisha. Hiyo amezingua kuingia.
Wamezingua.
aliyeweza kupata ushindi. Sasa ni zamu ya
Tuangalie matuta mdo wangu.
Ndugu mgeni rasmi, tunashuhudia mechi nyingine ya pili tofauti na ile mechi ya mshindi wa tatu. Hii ni mechi ya fainali kati ya Kasala lakini pia
Matuta mimi nakumbaga maji.
Na sasa
na National Boys kutoka pale Kwale.
Matuta hana ufundi haya.
Mechi hii inakwenda matuta tena, tunakwenda kushuhudia penalti zingine. Mashabiki tunaomba mbaki hivyo hivyo kama mlivyo. Tuombe mashabiki wa mpira, tunabaki hivyo hivyo kama tulivyo. Mpira sasa umetamatika na tunakwenda matuta. Sasa sijui itakuweje. Marefali wanawaita makapteni, marefali wanawaita makapteni chapchap. Zinakwenda kupigwa fainali, zinakwenda kupigwa penalti kwenye fainali kibabe. Lakini pia kwa wale watakaoshinda watakaojinyakulia milioni 6. Leo jioni tutakuwa pale Minamba Inn kwenye show ya Imam Chata, kwenye show ya Imam Chata tutaruka pamoja, lakini tukifurahia ushindi.
Wamezingua kuingia.
Sasa tunakwenda
Wamezingua naye.
Toka amewaita pale mrefu amekaa dakika 10 pale marefa.
kushuhudia vibao wawili,
Yaani timu ingeingia ya kwanza ingepewa hata ushindi.
Wenyewe wamekaa kabaki.
Wameitwa sana.
matajiri wa Kokoa, lakini pia
Sema kwa sababu timu zote zilizingua.
Ndio maana
matajiri wa Mikocheni Kasala.
Sasa kama moja ingetangulia.
ingetangulia mapema.
Sio chini ya dakika 15 marefa amekaa pale. Wanaita tu huku wamekaa.
Sasa vita imehamia kwenye matuta tayari, marefari ama waamuzi wa mchezo wameshawaita makapteni wa
Sahihi kabisa. Mechi itakiwa ishe saa 12 dakika 20.
Penalty. Sijui itakuwaje.
Kweli mwenyewe mlikuwa babe mjafungana.
Wanaogopana hao.
Wanaogopana?
Sijui itakuwaje.
Hakuna aliyetengeneza nafasi.
Ah, ni kweli ni
Hamna alitengeneza nafasi.
Hakuna aliyetengeneza.
Lakini kumbuka
Hamna nafasi za msingi.